Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ametupa neema tena ya kuwepo mbele zake na mbele ya watazamaji wetu na mbele ya watu wake aliowanunua kwa damu yake. Katika kipindi chetu cha leo cha Kutoka Madhabahuni Leo, Mungu ameachilia ujumbe unaosema kuilinda imani uliyoipokea. Kuilinda imani uliyoipokea. Kabla hatujaendelea na ujumbe wetu, niko na wapakwa mafuta wa Bwana, niko na wachungaji hapa. Hivi unavyotuona, hili ni jopo la wachungaji.
Amen.
Yuko Pastor Jennifer, yuko Pastor Christina, yuko Pastor Rosie, yuko Pastor Messi. Tutaenda kumshukuru Mungu. Naomba kila mtu afungue kinywa tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kabla hatujaanza. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa wema wako, asante kwa rehema zako. Bwana Yesu, tunakuinua, tunalibariki jina lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati huu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno hili uliloliachilia ndani ya vinywa vyetu. Mtazamaji wetu anapokwenda kusikiliza neno hili Bwana, likafanyike uponyaji ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno hili Bwana halitarudi bure, bali litayatimiza mapenzi yako katika jina la Yesu. Kila atakayekwenda kusikia neno hili, e Bwana, ukageuze moyo wake na ukageuze maisha yake jumla katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu msaidie mmoja mmoja. Neno hili Bwana linakwenda kupandwa kwenye mioyo ya watu hawa, ni mioyo yao ukawe ni udongo mzuri, ili hili neno likazae na matunda yakapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Nimesema neno au ujumbe ambao Mungu ametupa leo unasema kuilinda imani uliyoipokea. Tunapozungumzia kuilinda imani uliyoipokea, tunapozungumza imani, imani ni kuwa na uhakika na jambo fulani ambalo haujaliona kwa macho, ila kwa kusikia umepata uhakika wa hilo jambo. Tukija kwenye eneo la imani, kuna imani nyingi, kuna imani mbalimbali nyingi sana, kuna imani nyingi, lakini sisi hapa siku ya leo tunakwenda kuzungumza imani ya Yesu Kristo, imani inayotokana na Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwanzilishi wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tunakwenda kuzungumza kwa habari ya imani ya Yesu Kristo. Tunapozungumza imani, imani ni roho. Na pia roho inaweza kuwa imani, kwa sababu tukizungumzia roho, ni nguvu fulani inayomwendesha mtu. Ukisikia kitu kinaitwa roho, ndio maana kuna roho takatifu na roho ya giza. Roho takatifu yenyewe ni nguvu ya utendaji ya Mungu. Tukija kwenye roho ya giza, ni nguvu pia ya utendaji, ila ni ya giza. Kwa hiyo tunapozungumzia imani, imani ni roho. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuwa amepokea imani hawezi kupokea imani pasipo ile imani kuambatana na roho. Kwa hiyo na mwanadamu yoyote hapa duniani anaendeshwa na roho, iwe ni roho ya nuru au iwe ni roho ya giza, ila anaendeshwa na roho. Na ukishaipokea hiyo roho ambayo inakuwa inamuendesha mtu, iwe ni ya nuru au ya giza, inamuendesha au inamuelekeza au inamsukuma kufanya kama ile roho inavyotaka. Kwa hiyo manake mtu yeyote ambaye kuna roho fulani inamuendesha hawezi kufanya yale anayoyataka yeye, ila atafanya yale ambayo hiyo roho inataka ayafanye. Kwa mfano, mtu yoyote ambaye ana roho ya ulevi, mara nyingi ukikutana na mtu ambaye ni mlevi, saa ambayo ile pombe imeondoka ndani yake, ukimuuliza anaweza akakwambia, yani mtumishi niombee, yani sipendi kabisa kunywa pombe. Lakini kinachomfanya wakati ukifika Aende kunywa pombe, ni kwa sababu ile roho inamuendesha. Yaani na yeye anakuwa hana amri juu ya maamuzi yake, yaani hana maamuzi yake binafsi, ila kuna roho ambayo inakuwa inamuendesha, anajikuta tu nimeenda. Tufanye na mfano mwingine, mtu ambaye anaendeshwa kwenye roho ya ukahaba au kujiuza. Mara nyingi unakuta yule mtu kwa sababu ile ni roho, unakuta hata yeye hapendi kila anachokifanya, ila kwa sababu afanye nini sasa? Kwa sababu ile roho inamuendesha kufanya vile. Sasa nini ambacho Mungu anataka tuzungumze leo kwenye hiki kipindi cha Kutoka Madhabahuni Leo? Tukiangalia kwa nini tunazungumza kuilinda imani ulioipokea. Cha kwanza kabisa, huwezi kuilinda imani ambayo umeipokea kama hiyo imani haujadumu kwenye hiyo imani. Lazima cha kwanza udumu. Kitendo cha kudumu kitakusaidia wewe kulinda, kwa sababu usipodumu unaweza ukawa unaingia na kutoka, lakini ukishadumu ile itakuwekea nidhamu ya wewe kulinda ile imani ambayo umeipokea. Sasa kwa nini tunazungumzia kuhusu imani? Tunapozungumzia kuhusu imani, moja kwa moja tunazungumzia kazi ya msalaba. Tunapozungumzia kazi ya msalaba, moja kwa moja tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Tunaona kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, Mungu alifanya uumbaji wa mwanadamu akambariki. Lakini tukija kwenye sura ya tatu tunaona mwanadamu huyu aliyebarikiwa alikuja akajaribiwa, akaasi yale maagizo ya Mungu, mwanadamu akaingia kwenye uasi. Kwa hiyo ule uasi ukaweka uadui kati yetu na Mungu. Kwa hiyo kitendo cha ule uasi kuweka uadui kati yetu na Mungu, sasa tunaona baadaye Mungu akaona sio vema mwanadamu ambaye nimemuumba kwa mfano na kwa sura yangu nimwache akapotea milele, kwa sababu kiukweli tulihukumiwa ghadhabu ya kifo cha milele. Haleluya! Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kuipokea imani, tunazungumza kazi ya msalaba. Na ninasema tunapozungumza kazi ya msalaba, hatuwezi kuacha kuzungumza uasi wa mwanadamu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, mwanadamu aliasi. Baada ya kuasi akatengana na uso wa Mungu. Baada ya kuwa mwanadamu ametengana na uso wa Mungu, akaishi kwenye dhambi. Ile dhambi haikumwacha pale, aliendelea kuishi katika dhambi. Kwa hiyo tunapozungumzia imani, hasa imani ya Yesu Kristo, tunaona kazi ya msalaba ndio ilikuja kumrudisha mwanadamu kwenye asili yake ya mwanzo, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu aishi kwa imani. Tukiangalia hata pale Eden, wakati Adamu ameambiwa ataje majina ya wale wanyama, alikuwa akisema huyu simba anakuwa simba, kwa sababu tulitakiwa tuishi kwa kutamka vitu na viwe. Sasa tunaona baada ya laana tulikuja sasa tukaanza kuishi maisha ya kustruggle, kwa sababu Mungu ambaye tulikuwa na mahusiano naye, ambaye alikuwa anatuwezesha, amemwezesha hata Adamu kutamka vitu vikawa, kwa sababu Adamu aliposema ni simba akawa simba, aliposema ni ng'ombe akawa ng'ombe. Kwa hiyo hata sisi tulitakiwa tuishi hivyo maisha yetu yote, lakini kwa sababu ya dhambi mambo yalibadilika. Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja kututoa kwenye ile laana na kule kuja kutupatanisha na Mungu aliye hai. Kwa mfano tukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda tena ulimwengu. Na Mungu kuupenda ulimwengu hakuishia tu kupenda, ila akatoa, akagharimia.
Akaugharimia huu ulimwengu kwa kumtoa mwanae wa pekee. Na lengo la kumtoa mwanae wa pekee ili kila atakayemwamini asiendelee kuwa amepotea katika dhambi, bali arudi awe na uzima wa milele, airudie ile asili ya kwanza. Kwa hiyo tunaona tunapozungumzia kuipokea imani, tunaongelea hasa kwa habari ya wokovu. Tunapoongelea wokovu, maana yake mtu yeyote anayeokoka au anayeamini lazima aamini kwamba Yesu Kristo alisulubiwa, Yesu Kristo alikufa, Yesu Kristo alifufuka, alizikwa, Yesu Kristo akafufuka. Maana yake akishaamini haya mambo manne niliyoyatamka, maana yake tayari moyo wake unampa kurudi kwenye asili ya Mungu. Kwa hiyo moyo wake unaporudi kwenye asili ya Mungu, huyu mtu anaanza tena kutembea kwa maongozi ya Mungu kama Adam na Hawa walipotembea kwa maongozi ya Mungu pale bustani ya Edeni kabla ya anguko. Haleluya.
Amen.
Basi nitakwenda kusoma kwenye kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari kuanzia mstari wa 25, kuanzia mstari wa 25, kitabu cha Ezekieli sura ya 36. Nitasoma neno la Mungu linasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Hapa tunazungumzia kazi ya msalaba. Sasa anaposema nitawasafisha kwa maji, nitawanyunyizia maji na kuwasafisha na mtakuwa safi, na nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Tukumbuke ya kwamba hapa huu kunyunyiziwa haya maji yanayozungumziwa hapa sio maji ya kuusafisha mwili. Kila mtu huwa anaoga, hata baada ya dhambi mwanadamu alikuwa anaoga. Ila maji yanayozungumziwa hapa ni maji yanayozungumziwa hapa ni ule utakaso wa dhambi. Yaani ni kutakaswa dhambi. Na anapozungumzia kuondoa vinyago, tukumbuke kwamba mwanadamu baada ya kuasi, baada ya Mungu kutengana na uso wa mwanadamu, mwanadamu alianza kuabudu miungu mingine, alianza kuabudu vinyago, alianza kuabudu sanamu. Tukizungumzia kwa habari ya kuabudu sanamu, sanamu sio kwamba ni kitu ambacho kimechongwa kikawekwa ambacho mtu anaenda kusujudia, ingawa nayo inaweza ikawa ni sanamu. Lakini tunapozungumzia sanamu, sanamu ni kitu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu. Yaani kitu chochote ukiona kinachukua nafasi ya Mungu, yaani wewe ukiona una ndoa inachukua nafasi ya Mungu, hiyo ni sanamu. Ukiona una mtoto anachukua nafasi ya Mungu, hiyo ni sanamu. Kwa hiyo Mungu akaahidi kwamba nitawanyunyizia maji na kuwasafisha na kuwatakaseni na kuwaondoa katika vinyago. Tukija mstari wa 26 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu, ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Biblia inapozungumza kwamba atatupa, anasema naye atatupa ataondoa moyo wa jiwe. Unajua, baada ya mwanadamu kuasi akatengana na uso wa Mungu, ni kama ile dhamiri, yani ile dhamiri ikafa. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote alichoweza kukifanya. Kama aliweza kuua, aliua, ukatili, alifanya ukatili. Sasa hapa anaposema nitaondoa moyo wa jiwe, yani maana yake anaondoa ile asili ya dhambi, anaondoa ile asili ya uharibifu, ile asili ya kiburi, anaondoa ile asili ya, sijui nizungumzeje, anaondoa asili ya ukaidi.
Anaposema nitaondoa moyo wa jiwe. Sasa anapoondoa huo moyo wa jiwe, anaweka, amesema nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitawapa anasema nami nitatoa moyo wa jiwe. Akishatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wetu, nami nitawapa moyo wa nyama. Anasema atatupa moyo wa nyama. Ule moyo wa nyama sasa ni ule moyo ambao unakubali mapenzi ya Mungu. Yaani ni moyo ambao dhamiri yake imerudi kuwa hai, ambayo ina hofu ya Mungu. Yaani mtu hawezi kufanya kitu pasipo kumfikiria Mungu. Mstari wa 27 amesema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Nami nitatia, anasema nami nitatia roho yangu na kuwaendesha katika sheria zangu. Tukumbuke anaposema nami nitatia roho yangu na kuwaendesha katika sheria zangu, nimesema imani ni roho na roho ni imani. Sasa maana yake mtu ambaye tayari amempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari punde tu anapompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hii roho inaingia ndani yake. Maana yake hii anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Kwa hiyo automatic huyu mtu anaanza kuendeshwa na hiyo roho iliyoingia ndani yake. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kwa hiyo maana yake huyu mtu anaanza moja kwa moja, ile roho inaanza kumuendesha, yani atake asitake, hawezi tena kujiendesha yeye kwa mapenzi yake. Ni ngumu sana mtu anaweza, ni ngumu sana anaweza asikumbuke kufanya yale aliyokuwa anayafanya pindi alipokuwa anaishi kwenye maisha ya dhambi, kwa sababu tayari kuna roho nyingine. Tukumbuke roho ya dhambi ilipoingia ilituendesha kwenye dhambi. Basi tunapompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anaingia roho wa Mungu, ambaye huyu roho wa Mungu anatuendesha katika sheria zake. Yaani anatuendesha kama vile yeye anavyotaka tufanye. Hatuna uhuru wetu wenyewe wa kufanya mambo yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia kwenye swala zima la kuilinda imani tuliyoipokea, maana yake pia hatuwezi kuilinda imani nje na huyu Roho Mtakatifu ambaye anatuendesha katika sheria za huyo Mungu. Maana yake vile tunapodumu kuendeshwa na hii sheria ya Mungu, maana yake ndipo tunapodumu kwenye imani. Kwa sababu tukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 anasema kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, na yeyote asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo sio mwana wa Mungu. Sasa kuna kitu ambacho nataka tujifunze kidogo. Wakati mkoloni ametawala Afrika, wakati mkoloni ametawala Afrika, cha kwanza kabisa aliachilia lugha, ambayo hiyo lugha, chochote unachokiona kina roho. Hiyo lugha, nyuma ya hiyo lugha kulikuwa kuna roho, kwa sababu hiyo lugha iliachiliwa ili tuweze kuelewana, ili tuweze kuwasiliana, tuelewane. Ndio maana ilileta lugha ili nikishajifunza hii lugha, wao wanapoongea tuelewane. Tofauti na wao wangeongea lugha nyingine na sisi tungeongea lugha nyingine, tusingeweza kutawalika kirahisi. Sasa kilichofanya tutawalike kirahisi ni kwa sababu ya lugha. Ukiangalia hata mwana wa Mungu anapokuwa ameokoka, amezaliwa mara ya pili, amempa Yesu maisha, kuna Mungu anaachilia Roho Mtakatifu ndani yake. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yake ili kurahisisha mawasiliano kati ya muamini na Mungu. Kwa sababu kumbuka, baada ya dhambi mwanadamu hakuwa na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaporejesha mahusiano pia anarejesha na lugha ambayo itatusaidia sisi kuzungumza na yeye. Na sio hivyo tu, ile lugha inaporejea Mungu ana automatic sisi tunaanza kuendeshwa kwenye sheria zake. Sasa ile lugha inaporejea anaanza kutuambia mambo ya kufanya, na moja kwa moja sisi tunakuwa sio wana wa ulimwengu huu, bali tunakuwa wana wa Mungu tuliozaliwa kutokana na Mungu. Tayari sisi tunakuwa tuna asili ya Mungu, hatui tena na asili ya ile dhambi.
Sasa Mungu anapokuwa ameachilia Roho Mtakatifu kazi yake ili tupate kuwasiliana na kuelewana, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatamanini yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu Kristo aliko. Sasa ni ngumu kama hujapokea hii roho kufikiri yaliyoko juu Kristo aliko. Maana yake kwa sababu sisi tunaendeshwa na Roho wa Mungu, maana yake ni rahisi hata tunapoanza kutafakari yaliyo juu kusikia yule aliyoko juu anasema nini kuhusu sisi. Kwa sababu tuchukulie kwa mfano rais wetu wa Tanzania, tunazungumza lugha ya Kiswahili na watu wanaowaongoza wanajua Kiswahili. Atakapozungumza kule Ikulu, atakapotoa tamko, ni rahisi watu wote kusikia na kuelewa alichokisema. Kwa hiyo vivyo hivyo hata wana wa Mungu tunapokuwa tunaenda mbele za Mungu, tunahusiana na Mungu, chochote atakacho nikienda ananielewa na yeye akizungumza nitamuelewa. Kwa mfano tukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema ndugu, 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 itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Tukija kwenye mstari wa pili pale anazungumza kwa habari ya kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo maana yake kinachotufanya sisi tuilinde imani tulioko ndani ya Yesu Kristo ni kwa sababu hatufuatishi namna, kwa sababu tukisema tufuatishe namna ya dunia maana yake tunaendeshwa na ile roho ya giza. Sasa sisi tumeshatoka, tumehama, tunaendeshwa na Roho wa Mungu. Kwa sababu tukisoma pia tena kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatupeleka katika ufalme wa mwana apendwa wake. Kwa hiyo maana yake sisi tumehama. Kwa sababu tumehama ni ngumu sana na kitendo cha kuhama maana yake kilichotuhamisha ni hiyo roho. Sasa hiyo roho tayari imetuvaa, inatuendesha. Ni ngumu sana kurudi kwenye ile roho ya giza kwa sababu tayari tumehama. Kwa hiyo tunaendeshwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kuendeshwa na Roho wa Mungu ni rahisi sana kuilinda imani. Nasema Mtume Paulo anasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Tukija kwenye Zaburi sura ya 119 na mstari wa 19, Mfalme Daudi, tunaona Mfalme Daudi pamoja na kuwa alikuwa ni mfalme, lakini alikuwa amepokea roho ya imani. Kwa hiyo ili aendelee kuilinda hiyo imani aliyoipokea, tunaona kwenye mstari wa Zaburi 119 mstari wa 19 anasema, anamwambia Mungu kwamba anasema usinifiche maagizo yako, mimi ni mgeni hapa duniani. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu, Yesu anasema kwamba amekuja duniani, lakini anasema walio wake hawakumpokea. Amesema alikuja kwa ajili yao lakini hawakumpokea, lakini bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Sasa ule uwezo tuliopewa sasa ndio hiyo roho. Hiyo roho inakuongoza kwenye kuomba, kusoma neno na kufanya ibada. Na kitu kingine, ili uweze kuilinda imani ulioipokea, cha kwanza kabisa ambacho na ni cha msingi sana, lazima uziishi nidhamu zako za kiroho. Tunapozungumza nidhamu za kiroho, kwanza tu neno nidhamu, yaani nidhamu ni uwezo wa kujiongoza kwenye kanuni na taratibu ulizojiwekea pasipo kusimamiwa na mtu yoyote, aidha unapenda au haupendi. Kwa hiyo maana yake pia unapodumu kwenye nidhamu za kiroho inakusaidia wewe kuilinda imani. Kwa sababu ninapozungumzia kudumu kwenye nidhamu za kiroho, Kuna nidhamu za kiroho. Mtu anajiwekea nidhamu, mimi nitafunga mara mbili kwa wiki. Mtu anajiwekea nidhamu, nitakuwa nasoma neno kila siku. Mtu anajiwekea nidhamu, kila siku mimi nitakuwa naomba mara tatu. Hiyo ni nidhamu ya kiroho. Amen. Basi kwa sababu niko na wapakwa mafuta wa Bwana kwenye hiki kipindi cha Kutoka Madhabahuni leo, basi naomba niwakaribishe watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kulinena neno lake la uzima. Basi nimkaribishe Pastor Jennifer Kitundu aweze kuzungumza na mtazamaji wetu. Karibu sana mchungaji.
Asante sana mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawapenda, Mungu anawapenda zaidi.
Amen.
Na siku ya leo tumepata neema tena kwa baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili yetu.
Amen.
Na ni neema tu, si kwa sababu tunaweza kufanya.
Amen. Amen.
Na hii yote imetukusanya hapa kwa sababu tunapojifunza napo tunailinda imani tuliyoipokea.
Yes.
Kipindi chetu Kutoka Madhabahuni leo kinasema kuilinda imani uliyoipokea. Kuilinda imani uliyoipokea.
Ndiyo.
Kwa kitendo cha yani ile imani ni ule uhakika wa yule unayemwabudu, unayemtumikia. Mama ametoka kuzungumzia ya kwamba ataondoa moyo wa jiwe. Tunapewa moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni moyo ulionyenyekea na kupondeka na umekubali. Na wewe mwenyewe unakuwa unamuelewa unayeongea naye. Ndio maana unakuwa na uhakika. Na tukizungumzia habari ya uhakika, nadhani watu wengi wanaweza wakawa na uhakika na Mungu ila hawana uhakika na Yesu. Ndio shida iliyopo. Na ukianza kuangalia, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa huyo Mungu unayemwamini kama haujapita kwa Yesu Kristo. Mimi huwa napenda kusema ya kwamba kwenye kitu ambacho nimesoma Biblia yangu kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu ambayo aliwahi kufanyika mwingine akapigwa, akateswa, akapitishwa hivi, akafufuka na akaenda kuokoa wanadamu wengine isipokuwa Yesu Kristo. Kwa nina uhakika na huyu Yesu ambaye ndo atanipeleka mpaka kwa Baba. Kwa siwezi kumuita Baba wakati Yesu yupo ambaye ndo ananiwakilisha. Kwa ina maana ya kwamba nimejikita zaidi kwa habari ya imani ya Yesu Kristo ambayo ndo imani inayo, ndo njia inayotupeleka. Kitu ambacho nataka nizungumzie, kuna maeneo kadha wa kadha ambayo watu wengi wamekuwa na shida kubwa kwenye hasa eneo ambalo ni eneo la ndoa. Watu wengi wamekuwa na ukakasi sana, na mara nyingi nilikuwa najaribu kutafiti nikasema, yani ukianza kuangalia kwenye ndoa nyingi unaweza ukaanza kuchungulia kwa asilimia ndogo sana kwa watu ambao tayari wana uhakika na hatima zao.
Amen.
Mwingine ukianza kumuuliza atakwambia umeniambia niombee hatima. Kwa hiyo anajua hatima ni ndoa. Yeye anaanza kuombea ndoa. Sio kwamba anaombea kile hatima yake itakuwa wapi, mwisho wa siku yeye atakuwa wapi. Kwa hana ule umilele. Kwa uhakika wetu kulinda, tukisema tunalinda imani tuliyoipokea, yani ule umilele, uhakika wa umilele ninaulindaje? Mtume Paulo anasema ya kwamba ni kipi kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Anaposema upendo wa Kristo alikuwa anamaanisha imani aliyoipokea toka Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ni namna gani anasema ni kipi kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, uchi, njaa, ama ni nini changamoto? Unajua kuna changamoto kwenye ndoa ambazo zinamfanya mtazamaji anaona hata Mungu hayupo. Kwa nini? Pindi mtu anapoanza msingi wa wakati wamekutana na namna wanavyoishi, ndo kitu ambacho mtu kinaanza kumfanya yeye anasheki upande ambao anatakiwa sasa kulinda, kwa sababu Biblia inaniambia ya kwamba tutakapofika mbinguni ni sherehe ya mwanakondoo tu. Kwa ndoa na kila kitu, anasema kuolewa na kuoa ni hapa duniani. Sasa kuna mwingine anaweza akaanza kujiuliza sasa, kwa nini ndoa Mungu alianzisha hii taasisi? Ni kweli Mungu alianzisha hii taasisi ili pia muweze kukamilishana, sio kwenda kuumizana alafu mmoja asifike ambako anatakiwa kufika. Kumbuka ya kwamba mke uliye naye kuna siku utadaiwa, utatolea hesabu yake. Mume uliyekuwa naye utatolea hesabu yake. Kwa ni namna gani na wewe unakuwa mshirika wa kumlindia imani yake?
Ili asitoke. Ndo maana ni nzuri zaidi watu kukutana wenye imani moja watakaokuwa wanatiana moyo.
Mm. Amen.
Kwa kuna changamoto za ndoa ambazo zinasababisha mtu kuto kuilinda imani. Ndo maana Mtume Paulo anasema ni kipi kitakachonitenga? Je, ni ndoa?
Mm.
Dhiki? Ni nini kitakachonitenga? Kwa kuna namna ambayo mtu wa Mungu unatamani kufika mahala ambapo kuna mwingine anaweza akakaa hivi akaona mbona kama vile ndoa inataka kunipeleka sehemu ambayo sitaweza kumtumikia Mungu, kwa sababu kabla imani hii tunayosema kuilinda ya kwamba itakupeleka mbinguni, bado tuko kwenye ulimwengu huu.
Mm. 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 Mm.
Kuna watu wanakutazama, kuna watu wanataka wajifunze kupitia ndoa yako.
Mm.
Je, unalinda nini? Kwa sababu tunachokilinda sio mume wala mke.
Mm.
Tunacholinda mahusiano na Mungu. Baada ya mahusiano na Mungu, ile mahusiano na Mungu yanafanya kuja kukamilisha ndoa yako.
Mm.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 12. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 anasema ya kwamba, anasema tukianzia mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Lakini 12 sasa anasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo nataka tu nikwambie kitu kimoja, ili tuujenge mwili wa Kristo, ulipopelekwa kwa huyo mume au kwa huyo mke, wewe majukumu yako makubwa sana kuhakikisha hauwezi kumrudisha mtu mwingine nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana kuna dakika, kuna wakati unatakiwa kuwa makini sana, hata kama kuna changamoto imetokea, mmepishana na nini, lakini kuna namna unarudi kwa watu ambao wamemwamini Yesu Kristo, anarudi anasema I say, nisiwe kikwazo, kwa sababu Biblia inasema ole wake asababishaye makwazo na akwazikae. Unaanza kuona sasa. Kwa kuna namna ambayo anajirudi, anaona mwenzangu nilimkosea, tunatengeneza vipi? Wanapotengeneza, wanatengeneza mahusiano yao baina ya ndoa yao ambayo ni taasisi ambayo ameanzisha Mungu na Mungu. Kwa sababu mwanzilishi si ni Mungu, ni lazima turudi kwa Mungu. Kwa kuilinda imani kuna namna nyingi ambazo unatakiwa sasa kuilinda ile imani uliyoipokea. Kuna mwingine ni mwanamke aliingia kwenye ndoa tayari ameshamwamini Yesu Kristo. Kwa ni namna gani yeye anaweza kusimamia na ahakikishe yule mume awe sehemu. Ndio maana anasema hawa watu wote tuweze kukamilishana. Kukamilishana ni kwenye ule utakatifu. Sasa kuilinda ile imani tuliyoipokea, ule utakatifu. Baada ya kukamilishana, ili kazi ya huduma itendeke, kumbe kuna huduma ambayo tayari watu walipewa. Baada ya kupokea hii imani, kuna huduma mlipewa, kuna jambo mlipewa, kuna mission kamili ya Mungu kati ya mume na mke. Mungu hajaunganisha tu mume na mke kwa ajili ya starehe, au kwa ajili ya, kwa sababu wanasema mume na mke ni kwamba mpaka kufurahishana si nini. Sio tendo la ndoa. Mungu amewaunganisha kwa kusudi. Ndio maana inapotokea mwingine anaona ya kwamba nimemkwaza mwenzangu, tunarudishana, then tunaendelea mbele, kwa sababu tunataka tujenge mahusiano mazuri na Mungu, ili kile kitu ambacho Mungu ametupa tuweze kumzalia Bwana matunda. Na kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia hapo hapo kwenye eneo la kuilinda imani, imani tunailinda ili tuweze kuzaa matunda yapasayo toba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, ili mpate kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi ya kuilinda imani, tunailinda imani ili tuzae pia matunda na yale matunda yapate kukaa.
Amen. Mm.
Kwa tukishaungana wanandoa, kazi yetu pale ni kuhakikisha tunalinda imani.
Mm. Mm.
Ile imani inatufanya sisi tukitoka hivi watu watapendezwa na sisi. Baada ya kupendezwa na sisi, kuna watu wataiga, ile ni tunda.
Mm. Mm.
Tayari tumeshazaa.
Mm.
Baada ya kuzaa, kile yule mtu asije akaona sasa kupitia sisi ikawa anguko la yule mtu tena.
Mm. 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 Mm.
Kwa ndio maana tunatakiwa kuwa makini. Gharama aliyoingia Yesu, anasema yeye alichubuliwa kwa kupigwa kwake.
Mm. Mm.
Kwa kupigwa kwake, kinachonifanya niweze kuyachukua yale masikitiko na nini na kuhakikisha ni kwa sababu tunatakiwa kuilinda ile imani.
Mm. Mm.
Alafu anasema hivi, hatujaipokea imani bure. Bado tu ile imani tuliyoipokea tuna uhakika ya kwamba kuna siku moja tutadaiwa. Kwa ni namna gani mtu wa Mungu ambaye tayari uko ndani ya Kristo na yule ambaye bado hajaingia ndani ya Kristo. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Hiyo ndo imani pekee. Ndio maana wakati unaanza kumwamini, ukisoma kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10, anasema ukimkiri, pale hajasema Mungu, ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua, unaanza kuona kwamba Mungu alimfufua. Baada ya hapo sasa, mtu akishampokea Yesu, tunaanza sasa kusimamia. Kuna zile mama alisema nidhamu za kiroho zinazokufanya sasa uweze kukaa kwenye hiyo imani. Kitu kingine ambacho kwa haraka haraka, kuna watu anaweza akatoka hapa, unajua watu wa miujiza wao hawako kwenye kulinda imani.
Hapana.
Yaani yeye akishapata muujiza anapotea. Kwa sababu gani? Haoni thamani ya kile kitu, hajaona wala hana ufahamu wa kile kitu. Ndio maana wakati fulani Biblia inasema ya kwamba msiwape nguruwe.
Lakini mchungaji, sio kwamba huyo mtu anakuwa, kwa sababu neno la Mungu linasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa unakuta huyo mtu labda siku mnamuongoza sala ya toba, alikubali tu kwa sababu kuna kitu chake anatafuta.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kupata kile kitu anaona mimi nilikubali tu kwa sababu ya jambo fulani.
Jambo fulani.
Mimi ushuhuda unaoishi, juzi nimemuongoza mtu sala ya toba. Nilipomuongoza sala ya toba akaniambia aliongozwa sala ya toba mwaka 2023. Nikamwambia kwa hiyo nini kilichokufanya usiendelee kudumu kwenye imani na kuukulia wokovu? Anasema mimi kilichonifanya niongoze sala ya toba ni changamoto za magonjwa. Kwa hiyo unagundua kwamba kuna watu ambao wanajifanya kama wamemwamini Yesu, kumbe tu wamemwamini kwa sababu ya sababu zao. Ndio.
Amen, amen. Asante mama, ninashukuru sana.
Amen. Umemaliza?
Naomba niishie.
Okay, sawa. Asante sana mchungaji. Amezungumza kitu kizuri sana. Amezungumza kwa habari ya kwamba kanuni ya Mungu inasema Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Biblia inasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani Yesu mwenyewe amejitambulisha kwa wanadamu kwamba mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba pasipo mimi. Mchungaji ametoka kuzungumza. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo Mungu ameiweka na haikwepeki.
Amen.
Sasa utakuta mtu anakuambia mimi namwamini Mungu. Lakini tunaona tunapozungumzia kuilinda hii imani, sisi leo tunazungumza imani ya Yesu Kristo, ambayo hii imani ya Yesu Kristo tunaona Yesu Kristo ndiye aliyekuja kutupatanisha sisi na Mungu. Tukumbuke ya kwamba sisi baada ya anguko tulikuwa na uadui, kulikuwa na uadui kati yetu na nani? Na Mungu. Sasa yeye amekuja kuwa mpatanishi. Kwa hiyo maana yake usiniambie kwamba namwamini Mungu wakati haujamwamini kwanza mpatanishi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pia kitu kingine mtumishi wa Mungu amezungumza kitu kizuri kwa habari ya wanandoa, kwamba lengo la wanandoa kukutana ni kwa ajili ya kukamilishana na ili kuujenga mwili wa Kristo. Na amezungumza kitu kizuri kwamba ni vizuri wanandoa wanapooana waoane wakiwa wote kwenye imani moja. Hii inasaidia sana kuilinda imani. Kama mtu mmoja alitaka kukengeuka au kwenda au kumkosea mwenzake, anarudi kwenye neno la Mungu. Kwa sababu kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo maana yake huyu muamini, huyu aliyepokea imani, kama neno la Kristo liko kwa wingi ndani yake, chochote anachokifanya anakuwa guided. Yaani analimitiwa na lile neno. Yaani hawezi kufanya zaidi ya lile neno. Kwa hiyo maana yake neno linamrudisha. Labda anataka kufanya kitu, neno linamwambia no, unataka kuvuka mipaka. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa yule mtu kushituka ndani, kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu kama alarm. Atamwambia hapana, hapo nakosea, hapa sio sawa. Kwa hiyo itamsaidia yeye pia kutengua kauli.
Amen.
Ili kusudi asitoke kwenye mstari, ili aendelee kuilinda imani.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Christine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizuri kabisa.
Amen.
Mungu kwa kutupa neema tena kuwepo mahali hapa.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu linasema kuilinda imani uliyoipokea. Mtumishi wa Mungu mama yangu Pastor Theodora na Pastor Jennifer wamezungumza kwamba tunapozungumzia kuilinda imani kuna imani ya aina moja tu ambayo imani ni ya Yesu Kristo, kwa sababu Imani ziko nyingi, ila imani tunayozungumzia ya kuilinda ni imani ya Yesu Kristo, kwa sababu tuna matarajio ya kuwa kwenye uzima wa milele, ya kuingia kwenye uzima wa milele.
Imani ziko nyingi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu ametoka kusoma kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Mimi nitaomba nisome Yuda sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 na wa 4, namna hii imani unavyoweza kuilinda, kwa sababu ni unaipokea mara moja tu. Kitendo cha wewe kukubali kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ni hapo tayari. Maanake kuendelea kuilinda, chochote unachokilinda ni hazina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni hazina, maanake utakithamini.
Yes.
Ukisoma kwenye Yuda hii sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani walioikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tunaona huyu mwandishi anazungumza na watu ambao tayari wameshamwamini Yesu, wako ndani ya wokovu, ila anawaambia muishindanie ile imani. Kumbe hii imani ya Yesu Kristo ambayo tunaipokea mara moja inashindaniwa. Kwa hiyo kuishindania, unapoishindania ile imani, si kana kwamba kuna changamoto unazokutana nazo. Kuna changamoto unakutana nazo ambazo kuna muda unakata tamaa, lakini tunapaswa kuishindania imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali Yesu anasema hivi, je, nitakapokuja duniani nitaikuta imani? Maana yake kuendelea kudumu. Mtumishi wa Mungu mama yangu amesema kwamba kuilinda imani ni kudumu. Maana yake unaendelea kudumu kwenye hicho, unaendelea kudumu kwenye safari ya wokovu, haijalishi unakutana na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunapozungumzia kuilinda imani, hizi ni nyakati za mwisho. Ambazo hizo nyakati za mwisho kuna mambo mbalimbali ambayo yanatokea kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo yanatufanya mtu mpaka unakata tamaa, taarifa mbalimbali huku. Yesu mwenyewe alisema, anasema nyakati za mwisho watasema Yesu yuko huku, mara Yesu yupo huku, mara yupo huku.
Yes.
Ila anasema nyinyi angalieni tu kile ambacho mimi nimesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa namna yetu sisi ya kuilinda imani ni namna ambavyo sisi tunaweza tukaishindania. Nitaomba nisome Timotheo wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Jamani, hapa anaposema nyakati za mwisho, hapa anaongelea watu walioko kanisani kabisa. Ni watu ambao tayari wameshamwamini Yesu kabisa. Mungu atusaidie sana. Kwa anasema watajitenga na imani. Maanake wataiacha ile imani. Tayari mtu alishafanikiwa kumwamini Yesu na kukionja kipawa kizuri cha Mungu, lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha, yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye wakati unaanza na Mungu umeanza vizuri kabisa, lakini kwa sababu umeona kuna changamoto kwenye huduma yako, ukaenda kutafuta msaada sehemu nyingine, upande wa giza, ili watu wakuone una watu wengi, watu wakuone una upako, watu wakuone kuna miujiza na ishara mbalimbali. Anayeweza kutengeneza ishara na miujiza ni wewe na Yesu Kristo aliyoko ndani yako, si nje ya hapo. Kwa hiyo sasa wewe kama mtumishi wa Mungu uliyeitwa na Mungu tangu mwanzo alikuamini, lakini kwa sababu ya maisha ya ugumu wa maisha na changamoto mbalimbali ukaibadilisha ile Injili. Ndio maana anasema waibadilio neema ya Mungu kwa ufisadi wao, kwa sababu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwamba Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Kwa hiyo sasa hapa Mungu anachotaka tu, kwa nini tunajifunza neno hili? Kuilinda imani. Hata mimi najifunza namna ya kuilinda imani. Manake kwenye kuilinda imani kutakuchagulia aina ya maisha ya kuishi. Kwa sababu Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 23 anasema vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo, maana si vyote vitanijenga. Kwa hiyo kuna aina ya maisha itakuchagulia, kuna aina ya watu itakuchagulia namna ya kuilinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine walipookoka walikataliwa na wazazi wao, ile ni kuilinda imani kabisa. Petro mwenyewe anamuuliza Yesu kwamba tumeacha vyote tumekufuata wewe, tunapata nini? Anasema mtu aliacha baba, aliacha mama, aliacha ndugu, aliacha mume kwa ajili ya Injili atapokea mbinguni, duniani mara mia, mbinguni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alijua sasa, inataka nielewe nawezaje kuilinda hii imani ili nipate mwafaka.
Yes.
Tunaona Yesu huyu huyu anaenda kwenye familia ya Petro, anamkuta mama mkwe wa Petro anaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Petro akusema Bwana, unaona mama mkwe wangu hapa anaumwa. Alipomaliza na bwana wake wakaondoka. Bado akasema mimi nitaubeba msalaba. Haleluya. Ndio maana kwenye neno la Mungu anasema hivi, mtu akitaka kunifuata.
Pia nakumbuka Yesu, kuna mwanafunzi mmoja aliomba ruhusa, anasema nikamzike baba yangu.
Yes.
Akasema waache wafu. Ile nani kuilinda imani?
Ni kweli.
Sio kitu kirahisi.
Amen.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kuilinda imani kuna vitu vingi.
Ndio.
Kuna vitu itabidi uviache, maisha fulani uyaache. Si kana kwamba hakuna mtu anayependa starehe. Kila mtu anapenda starehe, ila kule kujinidhamisha kwako ndiko kutakufanya wewe uilinde imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine ukimwona Danieli. Danieli anawekwa kwenye tundu la simba pamoja na wale simba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kikubwa alichokuwa anakifanya ni kuilinda imani ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa kuiabudu ile sanamu. Alikataa hata wale walipoenda kumshtaki kwa mfalme. Bado alisema mimi itakavyokuwa hivyo hivyo. Tunaona
bado alifungua madirisha akaomba mara tatu kwa siku.
Yes. Kwa hiyo ni ile namna ya kuilinda imani. Imani inatuchagulia maisha, namna ya kuishi, watu wa kuambatana nao. Si kila mtu utakayeambatana naye atakufanya uilinde imani. Wengine wako kwa ajili ya kukuua, kukiua kila ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe binti umeokoka, wewe kijana umeokoka, wokovu sio kitu cha mchezo. Ni tunapaswa kukilinda sana. Ndio maana nimesema chochote kinacholindwa ni hazina. Na kama ni hazina kila mtu atakithamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji Pastor Christina. Amesema chochote kinacholindwa ni hazina na chochote kinacholindwa kinathaminiwa. Kwa hiyo kitu chochote kisichokuwa cha thamani hakiwezi kulindwa. Kwa mfano, hata wewe tu ukinunua nguo yako nzuri, yaani ukijua hiyo nguo umenunua kwa gharama kubwa, yaani sidhani kama utakuwa unakaa kaa kila mahali, ila kuna namna, ili kwa sababu unalinda isije itachafuka na pia itachakaa mapema. Kwa hiyo chochote chenye thamani kinafanyaje? Kinalindwa. Na pia amezungumza kwa habari ya uzima wa milele. Tunazungumzia kuilinda imani sio tu tukiwa hapa duniani, ila tunazungumzia kwa habari ya uzima wa milele. Ndio maana hata niliposoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 amesema ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa nini uzima wa milele? Kwa sababu baada ya anguko la Adam na Hawa tulihukumiwa milele. Yaani tulihukumiwa kifo milele. Kwa hiyo na Yesu Kristo pia amekuja kutuokoa ili tuwe na uzima milele. Haleluya. Na pia mtumishi amezungumza kitu kizuri sana, mchungaji amesema chochote chenye thamani kinalindwa. Hapa nitaongezea kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Wakati anaongea nilikuwa najifunza kitu. Neno la Mungu linasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Tukija kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, amesema imani huja kwa kusikia, na kusikia huku ni neno la Kristo. Kwa hiyo kumbe anayesikia neno la Kristo na kumfuata huyo Kristo, maana yake ana thamani. Kwa hiyo maana yake chochote chenye thamani kinalindwa. Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu? Kwa hiyo kumbe wokovu ni hazina. Basi kama wokovu ni hazina, unalindwa. Na wokovu ndio imani yenyewe tunaizungumza. Kwa hiyo ndo maana yake mtu yote aliyepokea wokovu anapaswa kuulinda huo wokovu, kwa sababu wokovu ni hazina. Kumbuka dhambi ingekupeleka jehanamu milele, lakini wokovu unakuja unakupa uzima wa milele milele. Ndio maana wokovu kwa jina jingine tunaita neema, neema ya Mungu. Kwa hiyo maana yake anasema tutapataje kupona tusipoilinda hii neema ya Mungu ili tuwe na uzima wa milele. Haleluya. Amina, mtumishi wa Mungu, asante sana kwa neno zuri. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Messi kwa ajili ya mtazamaji wetu ili apate kunufaika na hili neno ambalo Mungu ameliachilia leo katika kipindi chetu cha Kutoka Madhabahuni Leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Somo letu la leo linasema kuilinda imani ambayo umeipokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukianza kusoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa pili na watatu, anasema ya kwamba tukimtazama yeye mwenye kuianzisha imani na mwenye kuitimiliza na mwenye kuimaliza, tunaona ya kwamba Yesu Kristo ni mfano, yani ni mfano wa kutosha. Kwa sababu tukitazama pale ambapo Yesu alikuwa msalabani, nadhani aliilinda imani. Imani hiyo ilikuwa inatokea kwa Mungu mwenyewe. Mungu ndo alimwachia imani Yesu na Yesu ndo ametuachia imani sisi. Kwa sisi tunatakiwa tuwe mfano tukimtazama yeye. Hususani siku ya leo nitakwenda kuzungumzia ya kwamba imani inapojaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati ambao huyu mwana wa Mungu ambapo anajaribiwa, mtu yoyote ambaye ameokoka, amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna wakati ambapo imani inajaribiwa. Na kujaribiwa kule kwa imani sio kana kwamba anapaswa arudi nyuma, ageuke nyuma. Anapaswa kurudi kwenye ili andiko kwamba kumtazama Yesu mwenye kuianzisha imani. Kwa sababu kwa nini kumtazama Yesu? Ukitazama mateso ambayo Yesu alistahimili pale msalabani, watu wengine kwenye kizazi hiki wanasema kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu ndio maana alishinda. Hapana, Yesu hakuwa, ni kweli Yesu alikuwa ni Mungu, 100% alikuwa ni Mungu, ila 100% alikuwa ni mwanadamu ambaye alikuwa anatuonyesha sisi kama mimi nimeuvaa mwili wa ubinadamu na nyinyi mna hali ya mwili wa ubinadamu, mtashinda kwa sababu mimi nimeshinda.
Yes.
Ndio maana nasema tukimtazama yeye mwenye kuianzisha imani. Kwa nini nasema kujaribiwa kwa imani? Kwa sababu Yesu alivyokuwa katika mwili wa binadamu alichomwa mkuki, alipigwa mijeledi kwa ajili ya huyu mwanadamu, ili mwanadamu kipindi atakapopata changamoto amuone Yesu kwamba kuna changamoto Yesu alishinda. Ukisoma kwenye Isaya sura ya 53 anasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Hakuna changamoto ambayo Yesu alipita, mateso Yesu ambayo aliyapita alishinda ili atuonyeshe. Hakuna changamoto ambayo Yesu alishinda ili na sisi tuonekane kwamba tukimtazama yeye tusiweze kufaulu kwenye hii changamoto. Yesu alikuwa mfano mkubwa wa kushinda vita ile ili sisi tuweze kujifunza kwake, tuweze kushinda. Kuna maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukapita kwenye changamoto, hususan ya kwamba mtu akipita labda kwenye ugonjwa, anaumwa, labda ameomba Mungu kwa muda fulani, lakini ameona ule ugonjwa hauondoki. Sio kana kwamba kwenye ule ugonjwa Mungu anakuwa hayupo. Mungu yupo. Ile imani inajaribiwa. Na akirudi kwenye ile andiko ya kwamba tukimtazama yeye mwenye kuianzisha imani, Anaweza kusaidiwa kwa sababu ukisoma kwenye Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 33 anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda. Kwa maana hiyo huyu mtu anatakiwa afocus na yule mtu ambaye anampa uwezo wa kushinda, kwa sababu yeye alishinda. Yesu asingeshinda na sisi tusingeshinda. Yesu angeshindwa hata sisi tungekuwa ni watu wa kushindwa. Lakini kwa sababu Yesu ameshinda na sisi anatupa ujasiri wa kuweza kushinda. Nikisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa kuanzia mstari wa 4 anasema kwa maana kama kuna mtu anaweza kunisomea hapo, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Anasema ya kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo ndiyo imani yetu. Kumbe mtu anapoushinda ulimwengu kwenye mambo mbalimbali, hii ndo inakuwa imani, ambayo hiyo imani inakuwa kwenye mchakato wa kujaribiwa. Kwa hiyo mtu ambaye anapaswa kuushinda ulimwengu ni yule mtu ambaye amezaliwa na Mungu, ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu gani? Mtu ambaye bado hajamwamini Yesu atashindia wapi wakati hajui? Hamjui Bwana Yesu, bado hajamwamini Yesu. Yesu ndio anamfundisha njia zote za kuweza kuushinda ulimwengu, kushinda vita mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi watu ambao tumeokoka tunapaswa tuilinde imani kuanzia sasa mpaka mwisho wa maisha yetu. Kumbuka ukisoma kitabu cha mtume wa Timotheo, sikumbuki Timotheo wangapi, anasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hayo ndio ilikuwa mwisho wa Paulo, ya kwamba aliilinda imani, alipiga vita.
Sasa Mchungaji, hapo mimi nina swali. Hivi kwa nini mtu unakuta labda mtu yani kibaka amepigwa jana na chupa ya bia au mlevi amepigwa na chupa ya bia amekufa, halafu wakati wanaaga wanatoa heshima za mwisho wanasema amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Huwa inakuwa ni imani gani?
Hapana, hapa anakuwa imani hiyo, imani ilikuwa amemwamini nani kwenye hiyo imani? Kumbuka Mtume Paulo alikuwa ni mtu ambaye mnadhiri wa kuihubiri injili ya Yesu Kristo.
Ndio.
Kwenye imani ya Yesu Kristo kuna vitu vingi alivifanya, kuna mambo mengi aliyapitia. Sasa huyu ambaye amekufa, amepigwa na chupa, ni kibaka amekufa, alimwamini nani mpaka aseme nimevipiga vita vilivyo vizuri?
Sasa Unasemeaje wale watu ambao wanatumia sana huu msemo kwamba amevipiga vita vilivyo vizuri? Na hata mimi ninachojua Mtume Paulo mpaka akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Alikuwa anazungumzia imani ya Yesu Kristo, na kilichofanya Mtume Paulo azungumzie vile kwa sababu ya zile dhiki alizopitia, mara kufungwa gerezani, kufanyaje. Kwa hiyo maana anazungumzia kwamba nimeilinda imani kwa kupigania Injili. Sasa huyu mtu anayeambiwa, unakuta kabisa mtu tena alikuwa anatembea na, yani si tuseme tu alikuwa ni yani mtenda dhambi au hajamwamini hata Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unakuta anakuambia amevipiga vita.
Samani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kwa akili za kibinadamu waga nasema kule kustahimili zile chupa za kupigwa. Imagine kwamba binadamu wa kawaida anapigwa chupa, ni maumivu gani ambayo anayapata? Ndio maana ufahamu wao unawaambia kwamba amevipiga vita vya kustahimili zile chupa, kama ni magongo anapigwa, maumivu yale ndio wanasema wao ni kustahimili. Lakini kumbe kustahimili ni kumwamini Yesu Kristo. Imani yako inatakiwa iwe ndani ya Yesu Kristo. Kumbuka tulio ndani ya Kristo kuna changamoto, lakini tunazishinda. Kuna watu leo hii wanasema tunamwamini Mungu. Mungu kupitia nani? Waebrania mstari wa sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3 anasema tukimtazama yeye. Sasa wao wanamtazamia nani? Huyu kibaka aliyepigwa chupa alikuwa anamtazamia nani? Hii ni kwamba tu watu wanajifariji. Watu wanajifariji. Wanajifariji ni mapokeo ya binadamu. Labda kwa sisi ambao tumemkumbuka hapa, Biblia tayari imeshasema.
Nilikuwa nataka tu wasikilizaji waweze kuelewa, kwa sababu unajua huu msemo umezoeleka sana, amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Imani ipi?
Yaani hata kwa mtu ambaye hajaokoka akisoma historia ya Paulo anasema ni kweli huyu alikuwa ni mtu wa Mungu kabisa kabisa, ni mtu wa Mungu.
Ndiyo.
Na pia tunaweza tukaona watu ambao waliishindania imani, walishinda. Ukimtazama kwanza Paulo mwenyewe, ukimwangalia Ayubu, alilinda imani. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, alilinda imani mpaka ikafikia mke wake akasema mkufuru Mungu ufe. Unaona, aliilinda imani. Unaona, tukiangalia kwa Shadrach, Meshach na Abednego walilinda imani.
Yes.
Baada ya kuambiwa kwamba muabudu Mungu ambaye sio, wakasema hapana, sisi hatuwezi abudu Mungu tusiyemjua, tunamwabudu. Huko ndio kuilinda imani. Kuilinda imani kwa maana nyingine ni mtu ambapo anapita kwenye changamoto, anailinda imani isipotee, imani aliyokabidhiwa mara moja, ya kwamba hata mtu aliyeokoka kwamba yani pasa nisirudi nyuma, nisigeuke nyuma, kwamba nione wokovu ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote kile. Hii ndio kuilinda imani. Mtumishi pale anasema mwana wa Adamu atakapokuja, je, ataikuta imani? Imani ni ile tuliyokabidhiwa wakati tunaokoka. Mimi wakati naokoka nasema mimi Messi namkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni ile natakiwa niisimamie kupita kwenye zile njia ambazo Yesu anataka nipite.
Amen. Na pia asante mchungaji. Na pia ile imani, siku unapopokea ile imani, nimezungumza kwamba ile imani inakupa uwezesho. Sasa ule uwezesho haupewi tu uwezesho, ndio maana nimesema tunapewa roho. Yaani yule roho kazi yake ni kutusaidia sisi kushinda. Maana yake anatuwezesha mahali ambapo sisi kwa akili za kawaida, kwa ubinadamu wetu tusingeweza kushinda, ila yeye anatusaidia kushinda. Tukumbuke kwamba amesema kila kilichozaliwa kwa roho hushinda ulimwengu. Umeelewa? Na ukiangalia mtu yote aliyezaliwa mara ya pili au aliyemkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amezaliwa mara ya pili, yeye ni roho, ingawa anaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo kinachofanya ashinde ni kwa sababu ya ile roho, na ile roho inashinda kwa sababu yuko Roho wa Mungu anayemsaidia kushinda. Na pia unajua, umezungumza kwa habari ya watu wengi wanasema Yesu Kristo. Siku moja tulienda kufanya ushuhudiaji mahali na baba, tukakutana na mwanamke sijajua alikuwa ni wa dini gani, akasema hivi, siwezi kumwamini huyo Yesu kwa sababu inakuwaje kama Yesu ni Mungu akae tumboni mwa mwanamke miezi 9? Je, wakati yuko tumboni dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Sasa nataka nizungumze kwamba changamoto hazikosekani kwenye, unajua Mtume Paulo mpaka anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Hivi unajua ni rahisi sana sisi tunaozungumza, ila angekuwepo akaeleza yeye kama yeye. Unajua sisi tunasoma neno. Ila angekuwepo akaeleza. Amesema katika dhiki nyingi kukesha. Kwa hiyo manake, yani pamoja na kuwa anafungwa gerezani, ila pia usiku halali anawaombea watakatifu. Kuna usiku halali anaandaa neno kwa ajili ya watoto wake wa kiroho. Na tukiangalia kwamba watu wengi wakisema kuhusu kwamba Yesu alishinda kwa sababu alikuwa ni Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu 100%, alikuwa ni mwanadamu 100%. Kwa sababu gani? Uthibitisho huko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 39 anasema, akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Tunaona kabisa Yesu hapa anaonyesha ubinadamu. Tunaelewana vizuri? Anaonyesha kabisa ubinadamu kwamba kikombe hiki kiniepuke. Yaani alikuwa anakataa. Kwa sababu anaona, yani anaona kile kitakachomkabili ni kitu kikubwa. Kwa hiyo anakataa kwamba Mungu, naomba tu hili jambo tugairi. Lakini akafikiria, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa imani. Anasema tukimtazama yeye ndio mwenye kuianzisha imani. Kwa hiyo akaamua, kwa sababu mimi ndio mwanzilishi wa imani, Acha nisimame nikinywee kikombe hiki. Ndio maana kuna wale watu walimwambia utupe kikombe chako, akasema kikombe sitawapa. Anasema kwanza hamwezi kukinywea, kwanza hamjui nini mnachokiomba. Amen. Asante sana mchungaji. Karibu mtumishi wa Mungu Pastor Rosemary.
Amina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote.
Amen. Amen.
Cha kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu kwa neema ambayo ameweza kutupa na pia ambayo ameweza kunipa mimi pia.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Yes.
Kwenye somo letu la leo linasema kwamba kuilinda imani tuliyoipokea au ulioipokea. Maana yake anazungumzia yule ambao tayari ameshampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwenye swala kama hilo waga ni watu wengi wanasema kwamba ni ngumu sana kwamba kuna maana ukishaokoka kuna watu watakuinukia, ndugu watakuinukia. Mambo mengi mno pia tunamuona Yusufu, waliomuinukia ni ndugu zake. Kitu ambacho kipo hivyo. Waliomuinukia ni ndugu zake. Kwa hiyo tukiangalia kwenye swala la kuilinda imani, kwa unapaswa pia uwe na moyo mkuu, uwe pia ni mvumilivu. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 22 anasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo tunaona kabisa Yusufu alionyesha mfano. Hakuweza yani kuacha imani ambayo alikuwa ameipokea na kwenda kulala na mke wa Potifa. Aliweza kuepukana navyo. Ingawa tu alimwambia kwamba na pale alivyoenda kufungwa alikubali kwenda kufungwa, kuwekwa kwenye tundu la simba. Aliweza kukubaliana nayo yote kwa sababu ya kuilinda ile imani yake, na ndipo mwisho wa siku tukaona utukufu ambavyo Mungu aliweza kumkuza. Kwa hiyo tunaona kwenye kuokoka watu wengi yani wakishaokoka wanaona yani wanaona mambo ni mengi. Mtu mwingine anakuwa ashaambiwa kwamba ukishaokoka tayari mambo yote yanakuwa sawa, kama kuna shida zilikuwa zinakupata mambo yanakuwa vizuri, lakini ninakwambia kwamba ukishaokoka ni mchakato. Ukishaokoka ni mchakato, inabidi yani ufate ile imani. Na Yesu Kristo pia alivyokuja hapa duniani pia tunaona kabisa kwamba kuna changamoto pia alizipitia. Tunamwona kama mtumishi wa Mungu amesema Ayubu pia alipitia kwenye changamoto. Kwa hiyo ukishaokoka yani ni lazima utapita kwenye changamoto, na kila mtu ana jangwa lake. Kwa hiyo yale mateso ambayo alipitia Yesu Kristo sio ambayo nitakuja kupitia mimi au ambayo atakuja kupitia mtumishi wa Mungu pale. Kila mtu atapitia kwenye jangwa lake kadri Mungu ambavyo ameweza kumweka hapa duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa ni watu wavumilivu sana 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 sana. Tukisoma kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna kwenye ukishaokoka kuna watu mbalimbali utakuja kukutana nao, watakwambia njoo, labda umeokoka kwenye labda kanisa ambalo ni la Mungu kweli. Lakini ukishaokoka ukaona kwamba labda ulikuwa na labda una tatizo labda fulani, kwamba umekaa muda fulani muda mrefu alijapona. Kwa hiyo naona kabisa ngoja tu niende kwa nabii fulani. Akirusha tu mkono tu lazima tu pepo litaondoka, nitaanza kukaa sawa. Wengine watumishi wa Mungu wanatumia vitu ambavyo sivyo vya Mungu. Wanatumia vitu ambavyo vimetoka kuzimu. Kwa hiyo usipokuwa makini unashangaa tayari ushaingizwa kwenye tundu ambalo ni la kuzimu. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini. Si kila mtu unayemuona anasema Bwana ni Bwana, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vinavyofanyika yani nyuma ya pazia ambavyo wewe huwezi kuviona. Ni mpaka yani uwe na mtumishi wa Mungu ambaye ni wa kweli, ambao umepewa na Mungu. Na pia Biblia inasema kwamba watumishi wa Mungu wa kweli Mungu anakupa, Mungu ndiye anayekuchagulia, sio wewe unayejichagulia. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Kwa watumishi wa Mungu Yani ili uwe baba wa kiroho kukulea ni lazima Mungu akuchagulie, sio wewe unayejichagulia. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana. Ukishaokoka ni lazima umshikilie huyo mtumishi wa Mungu ambaye anaangalia maendeleo yako vizuri, ambaye anakuelekeza kwamba fanya hivi, anakuonya. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kukataa kuonywa. Kwa watu wengi sana ukishaokoka wanaiacha imani kwa sababu wanaambiwa tu kidogo, labda wameambiwa kwamba acha kitu fulani, usifanye kitu fulani, labda usizini, usifanye hivyo. Yani kwa watu wengi hawapendi kulelewa, kukaa chini ya mtumishi wa Mungu ili kuweza kulelewa. Yani washaona kwamba kwenye miujiza ndo kuna mambo yote. Kwa hiyo nakushauri mtu wa Mungu ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuwa makini na hizo roho, au kuwa makini na hao watumishi wa Mungu wa uongo, au watumishi wa Mungu wa uongo au wakuwazii mema, wanataka wakuangushe. Wao hawana, wao yani hawaoni faida na wewe. Yani wao wanataka tu kupata tu. Wakishapata tu hela zao, wakishapata faida zao, wao tu hawana shida na wewe. Kwa hiyo kuacha wewe unahangaika, unateseka, shauri yako. Kwao kuwa makini na hao watumishi wa uongo ambao hawajatumwa na Mungu. Omba Mungu atakuonyesha mtumishi wa Mungu ambaye atafanya, atakuelekeza na ataweza kukuonyesha na kukuelekeza njia ambayo utaweza kuiendea. Amen.
Amen. Asante sana Pastor Rosemary. Amezungumza kwa habari ya watu ambao wanakuwa tayari wameipokea imani, ila kwa sababu ya kutaka vitu kwa haraka, manake wanakuwa sio wavumilivu kukaa mahali walipopandwa. Ndio maana amezungumzia kwa habari ya Yeremia sura ya 3 mstari wa 15 kwamba Mungu mwenyewe ndiye anayemchagulia mtu mzazi. Kwa hiyo maana yake mtu akimwacha mzazi, kwa sababu mtu yote aliyoko chini ya mzazi yuko kwenye ulinzi. Kwa hiyo maana yake ukimwacha mzazi ukaondoka, maana yake chochote kinaweza kukupata. Kwa hiyo maana yake ndo utashangaa kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Unajua iko hivi, hata wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kwenda Kanaani, wakiwa Misri kulikuwa kuna miujiza. Ila wakati wamefika Kanaani iliwalazimu waishi kwa kanuni. Sasa kuna wakati wana wa Mungu waliompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, yaani kwa sababu ya ile haraka ya kupata vitu fulani, yaani wanakwepa kanuni, lakini kanuni ya Mungu haikwepeki. Kwa sababu Mungu pia anapochelewesha jambo fulani kwenye maisha yako, anataka kukutengeneza, anaendelea kuutahiri moyo wako. Kwa sababu kumbuka, kumtoa mtu kwenye moyo kuwa wajiwe na kuwa moyo wa nyama ni kuna hatua hapo, kuna mchakato, sio kitu cha siku mbili. Kitu ambacho nataka nizungumze kwa watazamaji tunapoelekea kumalizia kipindi chetu, nataka nizungumze kwamba tunapomaliza kipindi chetu tumezungumza kwa habari ya imani ya Yesu Kristo. Ingawa tumesema kuna imani nyingi, ila sisi tunazungumza imani ambayo inaishi na imani ambayo tumeeleza kwamba imani hii inatupa sisi uhakika wa maisha yajayo. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kuilinda imani uliyoipokea, sasa tufanye labda mtu anaishi kwenye imani ya giza, ni sawa anailinda ile imani, lakini ile imani ni ya muda kitambo tu, na pia ile imani haimfikishi popote. Tunapozungumzia kuilinda imani, hasa imani ya Yesu Kristo, maana yake tunazungumzia huyu mtu kuwa na mahusiano na Mungu. Maana yake huwezi kuilinda imani kama hauna mahusiano na Mungu. Sasa kuna mtu ambaye anajua kabisa yeye hajaokoka wala hajampa Yesu maisha. Yaani anajua kabisa, yeye anajijua kabisa kwamba mimi maisha yangu nayoishi hata mimi mwenyewe nashuhudiwa bado sijampa Yesu maisha. Tumezungumza kwa habari ya umilele. Tumezungumzia kwa habari ya uzima wa milele. Unaonaje ukampa Yesu maisha yako ili nafsi yako isipotee? Kwa sababu nafsi yako ni ya thamani sana mbele za Mungu. Hivi kuna faida gani ukaufurahia huu ulimwengu kwa kitambo, lakini nafsi yako ikaenda ikaangamia milele? Basi naomba kwa wewe unayenisikiliza, unafuatilia hiki kipindi cha Kutoka Madhabahuni Leo, nifuatishe maneno haya. Sema: E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimetambua ya kuwa nimekutenda dhambi. E Bwana Yesu, Najua ulikufa ukazikwa na siku ya tatu ukafufuka. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekupokea Bwana Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yaendeshe maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kukiri maneno haya, mtu wa Mungu wa thamani, umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na ni mtawala kwenye maisha yako. Amen.
Amen.